Night of Joy Season 2. Season 2. Kwa mara nyingine tena ni Elkana Mbuya almaarufu kama Big Mastori. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati mwingine mzuri sana. Bado tunaendelea kusogeza siku, tunamaanisha tunaendelea kuzikata siku. Zimebaki siku chache sana kuifikia siku ya baraka, siku moja ambayo Bwana anaenda kunena na Wazanzibari kupitia tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu. Tamasha hili ambalo litaenda kwa jina la Joy Night Season 2. Niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye yeye pia naye atatuambia kwa machache ama kwa mengi kuhusiana na event hii hapa, lakini atatuambia yeye ni nani. Mimi taarifa nilionayo tu ni mmoja kati ya wanakamati waandaaji wa tamasha hili, lakini pia ana vijicheo cheo vingi ndani. Yeye atatuambia. Bwana mzee, karibu sana bwana.
Asante sana.
Barikiwe sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hatari. Sasa bana, hii nimejipata niko na mtu wa Mungu mkuu sana. Ndugu, unaweza kutuambia jina ni nani tafadhali?
Mimi kwa majina naitwa Jafet Vincent. Nimeokoka, nampenda Yesu na ni mtumishi wa Mungu, lakini natumika kwa njia ya uimbaji.
Amen. Safi.
Kwa njia ya uimbaji ya kusifu na kuabudu.
Amina. Kwa hiyo tukiachana na mwanakamati, pia naongea na mtumishi wa Mungu anayetumika kwa njia ya uimbaji.
Kabisa.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Hebu turudi kwanza hapa kwenye tamasha. Tumebakiza siku ngapi kufikia siku ya tamasha?
Kiuhalisia tumebaki na wiki moja ya kama ni kama wiki moja ya maandalizi, lakini wiki inayofuata ndio wiki ya tukio.
Tumebakiza wiki moja ya maandalizi, wiki inayofuata ni wiki ya tukio. Temu hii tuna nani na nani?
Time hii kwa kweli hatutakuwa na wengi kwa sababu wengi tuliwatafuta ili waje kushirikiana nasi kwa sababu ni rafiki zetu wa karibu sana, na katika hii msimu wa Night of Joy season 2 tuliwatafuta kwa kweli muda wao, lakini sio kwamba hawakutaka kushiriki nasi, lakini wamebanwa tu pia na huduma, na wao wana huduma, lakini hii tarehe ambayo tulikuwa tumepanga sisi na wenyewe wakasema tunatamani sana kuwepo, lakini tutakuwa tuna huduma sehemu nyingine, kwa hiyo hatutokuwa nao.
Okay. Okay, na huduma zingine.
Lakini msimu huu wa season 2 tutakuwa na Essence of Worship ikiongozwa na timu nzima kutoka Dar es Salaam ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga, na pia tutakuwa na timu moja inaitwa Souls of Praise, yenyewe ilizaliwa tu hapa hapa, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri sana.
Essence of Worship. Timu nzima kutoka Dar es Salaam. Okay. Gwamaka Mwakalinga. Sawa. Okay, afu hapo umeshanipa kesi kwa sababu kwa taarifa nilizonazo za ufukunyuku naambiwa hapa naongea bwana na mkurugenzi bwana wa mkurugenzi wa Souls, nini?
Souls of Praise.
Souls of Praise.
Yeah.
Kikundi cha Souls of Praise bwana, naambiwa wewe ndo muasisi.
Ni kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kubwa sana hiyo mzee. Ni kwamba ni Mungu alikutuma uanzishe hicho kikundi au ilikuwaje?
Kwa kweli ni Mungu mwenyewe. Unajua maono yanazaliwa ndani.
Okay.
Maono yanazaliwa ndani, lakini kwa sababu ukiwa unatumika kwa Mungu na ukiwa very committed kwa Mungu, yani umejikabidhi kwa Mungu, Mungu anakupa vitu vingi.
Miaka mingapi upo kwenye hiyo kikundi chako cha Souls?
Sasa hivi ni mwaka wa saba.
Mwaka wa 7.
Mwaka wa saba tume
Tunaenda kuhudumiwa na watumishi wa Mungu Essence of Worship kutoka Dar es Salaam, lakini tunahudumiwa na watumishi wa Mungu Souls of Praise kutoka hapa Zanzibar. Na kwa bahati nzuri yeye ambaye leo ni mwanakamati ama ni moja kati ya wanakamati, pia ndio muasisi wa kikundi cha Souls of Praise. Ni moja kati ya vikundi vinafanya vizuri hapa kwetu nyumbani na nje ya hapa kwetu nyumbani. Ni moja kati ya vikundi vikongwe, ukitaja miaka 7 sio kitu cha kitoto, na ni moja kati ya vikundi pia vinatumiwa na Mungu kwa namna ya kipekee. Wewe ambaye uko Zanzibar, uko nje ya Zanzibar, ni kuombe fuga shauku ama fuga hamu ya kuhudumiwa siku hii ya event. Event yetu itakuwa tarehe
14 mwezi wa 5 Mei.
14 mwezi wa 5, yes, mwaka huu.
14 mwezi wa 5
Tunamaanisha hizo wiki ngapi zilizo.
mwaka huu, wiki moja zijazo, mbele zijazo.
Mtu yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Musoma, yuko Kenya, yuko Malawi, anataka kuja Zanzibar. Hebu tuongelee kwanza wa ndani ya nchi, yuko tu mkoani hapo, lakini anataka kushiriki kwenye hiyo event. Kuna uwezekano wa kushiriki?
Nafikiri kuna namna mbili za kushiriki.
Kabisa unaweza ukaungana na sisi kupitia live. Tutakuwa tuna stream live kupitia Joy Gospel TV.
Wow. Okay.
Itakuwa ni live kabisa. Kwa hiyo unaweza live kabisa, tunairusha live Joy Gospel TV.
Kwa hiyo event itakuwa live, itakuwa streamed kupitia Joy Gospel TV, sawa?
Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali unaweza ukaangalia kupitia YouTube channel, au kama una nafikiri ulimwengu sasa hivi ni wa dijitali, kwa satellite unaipata Joy Gospel TV, unaweza kushiriki kwenye TV yako.
Okay. Sawa, sawa. Sawa.
Lakini yule ambaye kabisa ana shauku ya kufika, mfano mkazi wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, hapa karibu karibu Pemba, unachomoka unakuja, kwa sababu usafiri ni rahisi, unakuja ni kupiga tu simu, unawekewa tiketi yako, unaweka booking mapema tiketi yako mapema, na ukishasema tiketi yako mapema unawekewa.
Wow. Wow. Okay.
Na sehemu zipo nyingi za kupumzika. Hatuna 100% kama tunaweza tuka accommodate watu, yani tunaweza tukawahifadhi watu, lakini wewe ambaye kabisa unasikia shauku ya mimi nataka niende Zanzibar nikashiriki hii tamasha, nikaabudu pamoja na Wazanzibari, nikasifu pamoja na, chukua tiketi yako, unawekewa booking ya tiketi ya kiingilio.
Chukua ticket.
Pia unaweza ukaja, sehemu nyingi zipo za kulala Zanzibar. Ni bahati nzuri Zanzibar ni mji wa amani, sehemu nyingi zipo za kulala, hoteli zipo nyingi, mandhari mazuri, na sasa hivi ni msimu wa mvua mvua, baridi baridi kidogo, utulivu kapo, hamna joto kali.
Ya, kuna maeneo mengi ya kulala sana sana. Kautulivu, hamna joto kali. Kama anavyosema mkurugenzi wa Souls of Praise, lakini moja kati ya wanakamati anakwambia wewe uliyeko mkoani, chukua muda wako wa kufika hapa, Mungu atakuhudumia kupitia ibada hii. Labda jambo moja kubwa, kutakuwa na hizo namba ambazo unaziona zinapita hapo sahihi. Hizo namba ukipiga tu kwenye hizo namba automatically hawa watu wa Mungu wanakamati wanakuhudumia kuanzia tiketi ya ushiriki, lakini watakuhudumia kukuelekeza pia ukiwa Zanzibar wapi utalala na vitu vingine. Tiketi zinapatikana kwa shilingi ngapi?
Tiketi zinapatikana, tuna tiketi ya 100,000, 100,000 ambayo ni Royal.
100,000. Okay.
Tuna tiketi ya 50,000 ambayo ni VIP, na tuna tiketi ya 30,000 ambayo ni business kawaida, lakini tuna pia economy ambayo ni ya shilingi 20,000 ambayo ni yani economy hiyo ya kawaida.
50,000. Okay, okay. Sawa sawa.
Tuna ya.
Hongereni, hongereni sana. Tumuongelee mtu ambaye yuko Zanzibar ila hajui wapi mtafanyia event. Event itafanyika wapi, muda ni saa ngapi, na atumie njia gani kufika kwenye eneo la tukio.
Okay, event itafanyika kanisa la TAG Kariakoo ZICC, ndio kwa Bishop Kaganga, yes.
ZIS kwa Bishop Kaganga. Okay, okay.
Ndipo event itakapofanyikia pale, na muda ni kuanzia saa 12 jioni tunakuwepo pale na mpaka saa 4 usiku
Wow. Alafu muda mmeweka mzuri bwana, reasonable kabisa, mtu saa 4 event imeisha na
kabisa, hadi usafiri, hadi mtu kusema daladala unapata,
ya zinakuwa bado zipo.
zinakuwa bado
Haya, mimi Wajambiani nimetoka huko nataka kufika kwenye event hapo.
yule ambaye yuko mbali, Kariakoo iko mkabala na viwanja vya kuchezea watoto ZSSF.
Kariakoo iko sehemu gani? Ah, kumbe Kariakoo kwenye viwanja vya kuchezea watoto pale, kufurahishia watoto,
Vile kanisa liko mkabala na pale.
pembeni yake hapo.
Ukifika tu pale ukiuliza kanisa liko wapi hapa kubwa, unaelekezwa. Sio sehemu ya kupoteza, ni rahisi sana sana sana, ni sehemu ambayo
Kwa hiyo mtu wa kutoka Kiembe Samaki pale anashuka
mtu akitoka Kiembe Samaki, yeye kama Kiembe Samaki uwanja wa ndege, atapanda gari uwanja wa ndege, atashuka Kariakoo. Huku tunaita kabla ya kupinda.
Kariakoo kabla ya kupinda pale, yes.
Kabla ya kupinda pale wafuoni anashuka Posta.
Wafuoni huku Posta, yes, yes, yes.
Ndio Posta. Hao wengine ni popote patakapokuwa wamwele kabla ya kupinda hiyo hiyo
Wamwela naye pale naona kabla ya kupinda pale. Naona uzuri wa Kariakoo naiona iko katikati pale, kwa hiyo kuna namna mtu inamrahisishia kuifikia.
kati ya kabisa kabisa.
Naomba maneno yako machache ya hekima ambayo unataka kumwambia mtazamaji anayetufuatilia, niunganishie, yani ni general kwamba kitu gani unataka mtazamaji akifahamu kupitia event hii, lakini pia na kumkaribisha.
Mimi niseme jambo moja, Zanzibar imefika wakati tusiweke matabaka. Inapofikia sehemu ya kumsifu Mungu, sehemu ya kumtukuza Mungu, sehemu ya kumwabudu Mungu, huwa inaga matabaka. Kuna mambo ambayo tunaweza tukaweka matabaka ambayo yanahusiana na madhehebu yetu, lakini kwenye swala la kusifu na kuabudu Mungu, tusiweke matabaka, tuungane kwa pamoja, tumsifu Mungu, tumsifu Mungu. Huwezi kujua katika kumsifu Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu anashuka kwenye sifa.
Mungu anashukaga kwenye sifa, hashukagi kwenye maombi, hashukagi kwenye kitu kingine, lakini kwenye sifa. Na anaposhuka kwenye sifa, kiukweli mtu huwezi kubakia kama ulivyo. Na tunaamini Night of Joy Season 2 vikundi vyote vimejipanga. Kikundi cha kutoka Dar es Salaam tunakiamini sana, ni watumishi wa Mungu, wanaabudu vizuri, wanasifu vizuri. Kwa hiyo tukifika tukamsifu Mungu kwa pamoja na kuabudu pamoja na Souls of Praise team ya hapa hapa, tukiungana kwa pamoja, tukimsifu Mungu kwa roho na kweli, tuweke madhehebu pembeni, tuweke kila kitu pembeni, lakini tuje tumsifu Mungu kwa pamoja. Usichukulie kwa nini hivi, kwa nini huyu, kwa nini huyu, no. Tusiweke matabaka, tuje tumsifu Mungu kwa pamoja. Mungu akishuka ataachilia neema ndani ya Zanzibar.
Amen.
Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana, na huu kama tulivyosema ni msimu wa pili tu, tunaendelea na vipo vitu vingi sana vya kufanya, sio tu labda the Night of Joy, hapana, inahusiana na Mungu. Tuko tunafanya Night of Joy kweli ni kwa sababu ya kusupport hii Night of Joy inafanya supporting ya Joy Gospel TV. Joy Gospel TV ni TV ambayo sasa hivi tunaona imefikia watu wengi.
Yeah.
Imevuka mipaka.
Yeah.
Mipaka, yani karibia Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Watu wanaonekana, watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamepona kupitia Joy Gospel TV.
Sana, sana, sana.
Sasa wewe ambaye unaitwa ni Mkristo, ambaye unaitwa Mkristo na uko ndani ya Zanzibar na hata nje ya Zanzibar, kutoa sadaka yako, kununua tiketi yako wewe ni kuifanya Joy Gospel TV iende izidi kuwa hewani. Na inapoendelea kuwa hewani, kuna mtu anaponywa.
Yeah. Kuna mtu anaponywa. Yes, yes, yes.
Anafunguliwa kupitia. Kwa sababu tunaona Bishop Kaganga ni mtu ambaye Mungu amemuinua katika mafundisho na anamtumia sana.
Yeah. Na anamtumia sana.
Tunaona kweli, kusema kweli huo ni ukweli ambao yaani tutake tusitake ambao kimetokea.
Yeah. Ni ukweli haupingiki. Ukweli haupingiki.
Yaani ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo tunaona watu wengi wamefunguliwa. Yes, kuna watu wengi wanaweza kusema hivi, yani usisikilize maneno kwa sababu utaamini, kwa sababu kuamini kunakuja kwa kusikia. Sikiliza kile kitu ambacho Mungu anasema, usisikilize watu nini wanadamu wanasema. Mungu kama amekubariki na amekuwezesha kutoa sadaka yako, maana yake kununua tiketi ndio sadaka yako.
Ndiyo sadaka yako.
Yaani kununua
Kwa hiyo watu wachukue tiketi, kwa sababu tiketi ni moja kati ya sadaka ya kuwezesha kituo cha Joy Gospel TV ili kiendelee kuwahudumia watu, kiendelee kuwafikia wengine.
ya sadaka kizidi kiendelee kabisa kabisa.
Mungu akubariki sana Mr. Jeff.
Amina.
Asante kwa muda wako, asante kwa kubali kuwa hapa, asante kwa kuungana na wanakamati wenzako kuhakikisha hili gurudumu la Injili linaenda.
Asante. Asante.
Natamani siku moja tuwapate wanakamati wote hapa, alafu tuongelee kuhusu hili jambo kabla halijafika. Naamini inakuja hiyo.
Nitazungumza na mwenyekiti, tutafika.
Mungu akubariki sana brother.
Asante sana.
Elkana Mbuya, Big Mastory, ni kushukuru mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Night of Joy Season 2, Season 2, ibada kubwa ya kusifu na kuabudu. Hii ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, na maanisha Jumapili saa 12 kamili jioni hadi saa 4 usiku. Njoo tumsifu Mungu kwa pamoja,
Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya.
tukiongozwa na viongozi wa kusifu na kuabudu kutoka Dar es Salaam, Essence of Worship. Hapa nyumbani sasa, Souls of Praise,
Sifu Bwana.
Praise and Worship Team kutoka ZICC na waimbaji wengine wengi wataimba. Ni pale pale kanisa la TAG ZICC Kariakoo kwa Bishop Dickson D Kaganga, mzee wa viwango na uwiano. Wahi tiketi yako mapema, wahi tiketi yako mapema. Ikumbukwe tu kuwa tiketi hizi zitapatikana kanisa la TAG ZICC Kariakoo kwenye ofisi za Angel Graphics zilizoko Kariakoo, Makonela Records iliyoko Masingini Zanzibar. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0689558307. Unapojiandaa kushiriki ibada hii kubwa, hakikisha unamwalika na jirani yako, sote tuje tumsifu Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Night of Joy Season 2, Season 2, sote tumtukuze Mungu.
Ametukuka.